Roho sharti aabudiwe. Acha kumwabudu Mungu ukiyakumbuka matatizo yako. Mwabudu Mungu ukiangalia uweza wa Mungu kwako. Haleluya. Unaweza ukawa unaabudu alafu mbele yako kuna nini? Mbele yako kukawa kuna matatizo ambayo yamekuwa makubwa kuliko wewe, yamekuliza muda mrefu, hayatakusaidia. Mwabudu Mungu katika ushindi. Haleluya. Biblia inasema mtakeni Mungu pamoja na nguvu zake. Anazo nguvu. Anatamani kukuondoa hapo ulipo, kukupeleka kwenye kusudi. Ulipokwenda kwa Mungu, sharti umwabudu katika roho na pia kweli. Anasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa tunaweza kama tunampenda Mungu watu wote hapa, lakini mmoja kati yetu atakayeongeza bidii atamwona Bwana. Umekutana na watu siku nyingi, sasa tamani umuone Jehova. Umeeleza matatizo yako kwa watu wengi. Niliongea siku moja, wewe umeshindwa kuitunza siri yako, unakwenda kwa mwingine unamwambia nakwambia hii ni siri. Ikiwa wewe umeshindwa kuificha siri, mwenzako ataificha siri? Lakini Jehova anawatafuta wakina mama, anawatafuta wakina baba, anawatafuta vijana, bila kuangalia elimu zetu, mitaji yetu na majina yetu. Tunatakiwa twende kwa Bwana tukiwa na mioyo iliyovunjika na kupondeka. Haleluya. Kwa tutakwenda kumwabudu Bwana. Jipruni, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji unitengeneze, niabudu sawa sawa. Sawa sawa, niache mazoea.
Nyamaza mbele ya watu wote, sitaweza kukaa kimya mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu oh, milele na milele.
Yes. Mimina moyo wako kwa Bwana. Jiachilie kwa Roho wa Bwana. Ni siku ya pili ya kongamano kuu la kutoka. Ni siku ya kutoka. Yes.
Amina. Yeah. Nitayasimulia matendo yako mbele ya watu wote, nitazitaja fadhili zako kwangu mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako milele na milele.
Yes. Glory. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Yes, Lord.
Amina. Sema nitaimba sifa zako, sifa zako mbele ya watu wote. Tena nitaimba sifa zako, sifa zako mbele ya watu wote,
Kwa maana fadhili zako Milele na milele hata ukamilifu zadumu. Milele na milele. Amina. Kwa mara ya mwisho sema, fadhili zako zadumu milele Yesu. Milele na milele. Amina.
Unastahili mwaminifu, wewe unastahili peke yako. Roho wa Bwana, ninakuhitaji. Hudumia kusanyiko hili, hudumia Jehova, hudumia jemedari, wahudumie watu wako, hudumia kanisa lako. Asante Bwana, asante jemedari, asante Mfalme, asante Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Naomba uketi tafadhali.
Ili tufe. Wao walikuwa wanafikiri Yesu anawapeleka kufa, lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kwenda kurudisha furaha kwenye nyumba ya Martha na Mariamu. Tayari ndugu amekufa, kijana wa kiume wa pekee, na familia ya Martha na Mariamu walikuwa ni wadada wenye hela sana, wamama wenye hela sana, mpaka miji, sema miji, mpaka miji ilitambulika kwa majina yao. Haleluya. Ninaposikia kwamba wokovu ni umasikini, wokovu ni kuonewa, mimi naona maajabu sana. Lakini ukisoma kwa Biblia, Yesu watu walioongozana nao hawakuwa maskini, na mara walipotaka kujua wameacha vyote watapata nini, yeye aliwaambia mtapata vingi duniani, kisha uzima wa nini? Wa milele. Mtapata vingi kati ya vingi, alafu baadaye uzima wa milele. Kwanza vingi. Lakini leo kati ya watu waliokosa vingi ni watu waliokoka. Mpaka ukimwambia mtu habari ya wokovu anakuona kama mshamba fulani hivi, ni mtu fulani ambaye huna mwelekeo. Mpaka mtu anaogopa kuambia rafiki zake I'm born again, nimezaliwa kwa kiumbe kipya, nimeokoka. Mtu anaogopa kusema, kutangaza ile neema ya Kristo ndani. Kwa nini? Unajua ni kwa sababu ya design ya wokovu tuliohubiriwa. Wokovu ambao Yesu aliuleta ndani yake ulijaa huruma. Nisikilize vizuri hapa. Kwenye upendo pana huruma ya kweli. Ndio maana Biblia inasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Neno stiri maana yake penye upendo kuna mtu anasitirika. Anasema hata nikinena nikisema lugha za malaika, lakini kama sina upendo nimekuwa wa ajabu ajabu mimi. Nikiutoa mwili wangu kuchomwa moto, kama sina upendo nimekuwa ni wa ajabu. Tafasiri yake ni hata Nabii Mpanji hapa, nikitoa muda wangu wa siku 7. Unajua tumeanza Jumapili hapa. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, siku 8. Nikitoa mwili wangu kutumika kwako siku 8, lakini kama sina upendo, kama sina upendo, tafasiri yake sina Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni pendo. Kama yeye amejipambanua yeye ni pendo, na Nabii Mpanji nasema nina Mungu, basi watu hawatamtafuta Mungu, hawatakuwa na shida na Mungu niliye naye, ila watakuwa na matatizo na Mungu niliye naye kama wataona upendo wangu.
Wa Mungu yako kwenye mali za watu, hayako kwenye mioyo ya watu. Haleluya. Si vibaya kufanikiwa kwenye level uliyofanikiwa, na mwomba Mungu akuongeze mara 5 au mara 100 zaidi ya hapo ulipo. Bwana aongeze. Bwana akiongeza utajua ni Bwana ameongeza. Lakini namwomba Mungu asinitumie kukuibia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kusema hapa na ni mtumishi wa kwanza najisifia. Nilishawaambia washirika hapa, msitoe sadaka kwa kushindana. Hakuna mtumishi anayeweza kukwambia jambo hilo dunia ya leo. Msitoe sadaka kwa kushindana, ila toa kulingana na kipato chako. Kama utaleta fungu la 10 sadaka, fungu la 10 shilingi 2,000, basi asante Mungu na liwe fungu la 10 kweli. Maana yake kwenye 20,000, 2,000 sio yako, na hutanikuta nahitaji 3,000. No. Haleluya. Na kama una uwezo wa kusema nabii wa Bwana, unajua tumetofautiana, Tumetofautiana vipato, si ndio? Tumetofautiana vipato, tumetofautiana ajira, tumetofautiana uelewa, kuipangia budget. Hii 10,000 ukiitumia kuwa ya kwako wakati ni ya Bwana, inaweza ikaua hata chanzo cha 100,000. Nazungumzia vitu vilivyokufa vinakwenda kufufuliwa, lakini nataka nikwambie kwa nini vilikufa. Haleluya. Nataka nikwambie kwa nini vilikufa kwanza. Unajua kabla ya kuvifufua lazima tujue kwa nini vilikufa hizi. Haleluya. Yaani kwa nini vilikufa? Kwa nini biashara zako zimekufa? Kwa nini maisha yako, kwa nini huduma yako imekufa? Wengine huduma imekufa kwa sababu walikuwa wanajimwambafai sana. Yaani walikuwa wanainua mabega kuliko Yesu. Wao walijiona ndio kila kitu. Kwa unaweza kukuta hii ni 100,000, ni kipato changu cha siku. Biashara yangu kwa siku faida 100,000. Basi na mimi najua kila siku lazima 10,000 sio yangu. Nisikize vizuri. 10,000 sio yangu. Sasa kama unapata 100,000 kwa siku, maana yake kwa mwezi milioni ngapi? Milioni 3. Si ndio? 100,000 kwa siku, kwa mwezi milioni 3. Nimetenga 300,000 pale, nimeweka pale na kwenda kumtolea Bwana. Na mwezi mwingine nimepata faida kwa siku 200,000. Sitakiwi kusema kwamba kwa sababu mwezi wa jana nilitoa 300,000 basi mwezi huu sitoi. Mungu hayuko hivyo. Mungu anasema kwenye kila faida yako kuna hela yake. Sio mimi, ni Mungu. Na anasema ninyi mmeniibia na mnasema tumrudieje Bwana? Nirudieni kwa zaka na sadaka. Hakuna mahali tunamrudia Mungu kwenda mlimani. Hakuna. Kwenda mlimani ni mbwembwe. Tunamrudia Mungu kwa kufuata taratibu na kanuni za kibiblia. Sema iwe umesema uongo jana, iwe iko dhambi umefanya, nisikilize, iwe iko dhambi umefanya imesababisha kuna vitu vimekufa kama Lazaro alivyokufa. Maombi hayatakufanya wewe umrudie Mungu. Sadaka zitakufanya wewe kuwa na patano na Kristo. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Dawa ya dhambi sio maombi. Dawa ya dhambi ni sadaka na neno. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Juzi yako Kabla ya pale, kwanza ndani anacheka, anacheka, amefurahi. Rafiki yetu Lazaro amekufa. Nisikilize, ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako? Kitu chochote kilichokufa, tabia yake moja huwa hakikui. Hukuti chochote kilichokufa kimekuwa. Na ndio maana biashara yako toka ilipokufa, maisha yako yamebadilika, yamekuwa ya ovyo. Kwa nini? Kilichokufa kimekufa. Kilichokufa. Kanuni ya kwanza ni kuumwa. Kanuni ya pili ni kufa. Ya tatu kuzikwa. Ya nne kabla ya kuoza kunuka. Ndio maana Masa alisema ananuka. Anafanya nini? Ananuka. Yesu anasema sikukwambia ukiamini utauona.
Sikiliza, Mungu anafanya jambo hapo ulipo. Haijalishi umeteseka namna gani, umeteseka na wachawi, maisha yako yamekuwa mabaya, kilio kimetanda nyumbani kwako, na muona Yesu anakufuta machozi, anayaondoa machozi, anayaondoa machozi. Wewe uliyelia kwa muda mrefu, Martha na Mariamu walilia, ndugu zake walilia, Wayahudi walilia. Alipokuja Yesu, machozi yalikoma, na yakomesha machozi, na yakomesha machozi. Blood of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, yako machozi yanatoka, yako machozi yanaondoka. Namwona Roho Mtakatifu anafufua vitu vyako. Kuna uvimbe umekuwa kama kaburi kwenye maisha yako. Kuna uvimbe umekuwa kama kaburi. Maiki tafadhali kule. Kuna uvimbe umekuwa kama kaburi. Wewe ambaye unatufuata, wewe mwenye roho ya kiganga, huyo aliyekufanya wewe kuwa malkia, au waliokuoa, kuna vitu vinatoka kifuani, kuna vitu vinatoka kifuani. Jehova, naachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichokuvaa, chochote kilichokuvaa, chochote kilichokuvaa, vitu vyako vilivyokufa na vifufua, chochote kilichokuvaa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kilichokuvaa wewe baba ambaye umevaliwa na hizo roho, haya, hizo nguvu zinakutoka, nguvu zinakutoka, kuna pingu zinatoka, kuna pingu zinatoka. Wewe ambaye usiku unakanyaga mavi, ninakutoa kwenye mavi hayo. Wewe ambaye unakaa makaburini wakati wote, wako watu wanaota ndoto wako makaburini. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakutoa kwenye makaburi, ninakuvua pete hizo za majini, ninakutoa hilo jina. Haya, wewe Maimuna, mwachie huyo. Wewe Maimuna, toka nje, toka nje. Haya, wewe Maimuna, piga kelele yaka. Wewe Nyabuda, wewe chuma ilete, chuma ulete, chuma ulete. Wako watu wametupiwa majini ya chuma ulete hapa, wanafanya biashara, faida wanapata watu wengine. Pepo la chuma ulete nalitoa, kaburi la chuma ulete nalitoa, kaburi la chuma ulete, kaburi la chuma ulete, kaburi la chuma ulete ninaliondoa kwako. Chuma ulete toka, chuma ulete. Navunja, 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 navunja yale meno ya kichawi, navunja, navunja yale meno ya kichawi, navunja meno ya kichawi, navunja meno ya kichawi, natoa, natoa. Shikeni vizuri, natoa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, leo hii kwa damu yako nakataa magonjwa yote, laana zote, kila kaburi nafumua, nafumua, toka nje, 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 toka nje. Sema Bwana, nakataa uvimbe, nakataa uvimbe. Haya, toka,
Nakataa, nakataa kwato, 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 wazonivisha. Nakataa magonjwa ya kila namna, ya kila namna. Achie, yakaliachie, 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 yakaliachie. Najitenga leo, najitenga leo. Damu Yesu, kwa damu Yesu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, moto wa Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Ninavua, ninavua chochote, nakataa chochote kwa damu Yesu. Haya, toka nje. Nafumua, nafumua,